Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka UNNews Kiswahili ni kwamba mjadala wa wazi wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kikao cha 73 umefunguliwa rasmi. Nchi wanachama 193 wamekusanyika hapa ili kujadili masuala ya ajenda ya maendeleo. Swala la amani na usalama la Umoja wa Mataifa linakabiliwa na changamoto nyingi. Nini suluhu yake? Na maoni yako tunayakaribisha kuhusu mjadala huu wa 73. Karibu. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia UNNews Kiswahili YouTube channel yetu. Mimi ni Flora Nducha. Leo ikiwa ni tarehe 25 ya mwezi Septemba, siku ya ufunguzi rasmi wa mjadala wazi kikao cha 73 Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kutoka hapa New York, Marekani. Tuanze uchambuzi wa taarifa zetu kwa kina. Kikao cha 73 cha Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa leo kimefunguliwa rasmi na Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres akizungumzia masuala mbalimbali ikiwemo amani, usalama, ugaidi, lakini kubwa zaidi ametoa msisitizo katika masuala mawili, mabadiliko ya tabia nchi na swala la teknolojia. Assumpta Massoi na taarifa zaidi.
Declaro abierta la sexta sesión plenaria de la Asamblea General.
Maria Fernanda Espinosa huyo rais wa mkutano wa 73 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa akiwakaribisha wajumbe katika mjadala huo wa wazi na kisha kumwachia ukumbi katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kutoa hotuba yake ya ufunguzi.
Our world of trust deficit disorder.
Katibu Mkuu Guterres hakutafuna maneno, akianza kwa kutamka wazi ya kwamba imani imeota mbawa na kuiathiri vibaya dunia, kuanzia kwenye taasisi za kitaifa, miongoni mwa mataifa na hata katika masuala ya sheria na utulivu duniani.
People are feeling troubled and insecure, and trust is at a breaking point.
Watu wamepoteza matumaini na ni wajibu basi wa kila mmoja kuyarejesha matumaini hayo. Guterres amegusia mada mbalimbali akiwakumbusha nchi wanachama wanawajibika kimataifa kuyatekeleza, ikiwemo suala la wakimbizi na wahamiaji, kupambana na ugaidi, haki za binadamu, usawa na kutokomeza silaha za nyuklia. Lakini msisitizo akauweka kwenye masuala mawili: mosi, vita dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi,
Pire, notre action n'est pas à la hauteur.
Tumefikia pabaya na tusipobadili mwelekeo katika miaka miwili ijayo, mabadiliko haya yatatupiga chenga na kufanya mambo kuwa mabaya zaidi.
Nous devons écouter les éminents scientifiques de la Terre. Nous devons regarder la réalité en face et nous devons être plus ambitieux et faire preuve d'une plus grande urgence.
Sisi viongozi hatufanyi juhudi za kutosha. Ni lazima tuwasikilize wanasayansi, ni lazima tuone kinachotokea mbele ya macho yetu.
Nous devons garantir la mise en œuvre de l'accord de Paris.
Tunahitaji malengo makubwa na hatua za haraka. Lazima tuhakikishe utekelezaji wa mkataba wa Paris.
Cet accord a le potentiel immense de nous mettre sur la bonne voie, mais ses objectifs sont loin d'être atteints et pourtant ils ne représentent que le strict climatique.
Mustakabali wetu uko njia panda, hakuna kilicho na kinga, na mabadiliko ya tabia nchi yanaathiri kila kitu.
na pili ni hatari mpya zihusianazo na maendeleo ya teknolojia ambayo amesema pamoja na kusaidia kuponya magonjwa, kukuza uchumi, kuunganisha biashara na jamii kote duniani, lakini ina hatari kubwa.
Technological advances may disrupt labor markets as traditional jobs change or disappear, even as the number of young job seekers continues to grow.
Maendeleo ya teknolojia yanaweza kuathiri soko la ajira ambapo kazi ya jadi zinabadilika au kutoweka na idadi ya vijana wanaosaka ajira kuendelea kuongezeka.
Retraining will be needed at previously unimaginable scales.
Hivyo mafunzo yatahitajika kuliko ilivyotarajiwa awali.
Education must adapt from the earliest grades, and the very nature of work will change.
Elimu lazima iende sanjari na teknolojia hiyo tangu madarasa ya awali. Serikali zitahitaji kufikiria mipango kabambe ikiwemo kuhakikisha kipato cha kawaida.
Governments may have to consider stronger safety nets and basic income.
Ameongeza kwamba yote haya yatawezekana tu kwa mshikamano wa kimataifa na kuwahimiza viongozi ya kwamba ni lazima kurejesha imani, mshikamano na utu kwa wote.
Wakati kikao hiki cha 73 kikiendelea, mada mbalimbali zinatamalaki hapa kwenye Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Mada ya uhamiaji barani Afrika imepewa kipaumbele na uhamiaji umeelezwa kwamba ukumbatiwe kwa sababu una faida kubwa, si tu katika nchi ambazo wanapokea wahamiaji, lakini pia kwa wahamiaji wenyewe, na hasa itasaidia kusongesha ajenda ya maendeleo. Hayo yamesemwa na Katibu Mkuu wa Kamati ya Umoja wa Mataifa ya Biashara na Maendeleo UNCTAD, Dr. Mukhisa Kituyi. Akizungumza nami amesema kumekuwa na fikra kwamba uhamiaji ni tatizo, lakini yeye anasema uhamiaji una faida nyingi, na cha msingi anazungumzia ni kwa nini swala la mabadiliko ya muundo katika swala la uhamiaji Afrika ni muhimu.
Kihistoria, wahamiaji kutoka bara la Afrika wameonekana kama watu wanaoleta hofu Ulaya, lakini utafiti wetu unaonyesha kwamba kihistoria wahamiaji wamekuwa wakihama kila pahala popote tangu kubuniwa ulimwengu. Pili, wahamiaji wengi wa Afrika wanahamia mataifa ya Afrika, sio ya Ulaya.
Tatu, wahamiaji wana faida kubwa kwa mataifa wanayoingia. Sasa tunayo stori nzuri ya kusema, kueleza ulimwengu kwamba mhamiaji si adui, uhamiaji sio tisho, na ni la maana sana kutumia utafiti wetu kusaidia kuongeza sera ziwe za kuchangia pakubwa faida ya kuwa na wahamiaji.
Na kisha akaongeza,
Katika bara la Afrika tumefanya utafiti kuonyesha mchango wa wahamiaji katika mataifa ambayo wametembelea. Tunaona ni njia gani tunaweza kusaidia kuboresha zaidi. Kwa mfano, wahamiaji wengine wanaodhuriwa sana ni wanawake. Tunaweza kusaidia serikali namna gani kujenga sera ambazo zinawasaidia wasiendelee kuumia vile wanaumia. Tatu, wahamiaji wanalipa kodi kubwa sana wakijaribu kupeleka pesa nyumbani. Sasa kuboresha mazingira ya uhamiaji ni njia moja kueneza faida inayotokana na wahamiaji, na tena Afrika inaweza kujenga faida na dhamana kutokana na wahamiaji.
na baada ya mkutano huu sasa yote yameshafahamika, nini kitaendelea?
Kwanza kabisa tunatarajia kwamba viongozi wataheshimu mchango mkubwa unaotokana na wahamiaji. Pili, kuona kwamba kuna fursa ya kueneza faida kutokana na kazi ya wahamiaji, na tatu, kuheshimu wahamiaji. Na huu utakuwa mchango mkubwa sana wakati tunajitayarisha ule mkutano wa Morocco mwezi wa Disemba.
Na punde tutakuletea maoni yako kuhusiana na mjadala wa wazi kikao cha 73 cha Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kinachoendelea hapa. Usiende mbali.
We come from different corners of the world. At times, there are competing interests among us. At others, there is even open conflict. And that is exactly why we need the United Nations.
Ni HabarizaUN kupitia UNNews Kiswahili YouTube channel yetu. Mimi ni Flora Nducha na mjadala wa wazi wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa unaendelea. Tusonge mbele na taarifa zetu. Wakati kikao hiki kikiendelea, swala la amani na usalama limepewa sehemu ya juu. Nchi wanachama ambao wanatoa vikosi vya kuchangia ulinzi wa amani wa Umoja wa Mataifa wamekusanyika ili kuweza kujadili masuala mbalimbali yanayohusu operesheni hizo za ulinzi wa amani na usalama. Mkuu wa operesheni hizo za ulinzi wa amani na usalama wa Umoja wa Mataifa Jean Pierre Lacroix amesema kuna changamoto nyingi, na akasema hii ni fursa ya kuhakikisha changamoto hizo zinatatuliwa, lakini nchi wanachama wanazijadili. Tupate maelezo kamili na Arnold Kayanda.
Akihojiwa na idhaa ya Umoja wa Mataifa, mkuu wa operesheni za ulinzi wa amani kwenye Umoja wa Mataifa Jean Pierre Lacroix amesema mafanikio ni pamoja na kupunguza muda wa kuchukua hatua pindi mlinda amani anapokabiliwa na tuhuma za ukatili wa kingono.
I think we're better now than we were. We have increased the support for victims.
Nadhani sasa tuko vizuri zaidi kuliko awali.
We have also shortened the time between the time when an allegation comes out and member states that are treated, these contributing countries react, but we need to do more.
Tumeongeza msaada kwa manusura, tumepunguza pia muda tangu tuhuma zinapoibuka na nchi ambako mlinda amani anatoka inachukua hatua, lakini tunapaswa kuchukua hatua zaidi.
Swala lingine ni usawa wa kijinsia katika ulinzi wa amani, ambapo Bwana Lacroix anaeleza kile kinachopaswa kufanywa kuondoa hali ya sasa.
Well, I think there are several things that we can do, and it's a very important objective because more women in peacekeeping means more effective peacekeeping.
Nadhani kuna vitu vingi tunavyoweza kufanya na ni shabaha muhimu sana kwa sababu kukiwa na wanawake wengi katika ulinzi wa amani ina maana kuwa ulinzi unakuwa madhubuti.
So number one is to tell member states, please continue to make these efforts in order to provide us with more women in peacekeeping.
Kwa hiyo mosi ni kuwaomba wanachama kuwa waendelee kufanya juhudi hizo za kutupatia idadi kubwa zaidi ya walinda amani wanawake.
Number two is to make sure that our work environment in the mission is adequate and appropriate for women to feel comfortable working in peacekeeping.
Pili ni kuhakikisha kuwa mazingira yetu ya kazi ni sahihi kwa wanawake. Nadhani ya tatu ni kuona kama tunatoa mwanya zaidi kwa wanawake kuweza kuchangia zaidi katika ulinzi wa amani.
I think number three is to work internally to see how we can improve or increase possibilities for women to participate in peacekeeping.
Mkakati wa hatua ya pamoja kwa ajili ya ulinzi wa amani A4P ulianzishwa na Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres mwezi Machi mwaka huu ili kuhakikisha operesheni hizo zinatija kwa pande zote husika.
Na sasa tusikilize maoni yako. Unasema nini kuhusiana na mjadala huu ulioanza leo wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa? Amina Hassan ameyakusanya na haya pa anakuletea.
Kuhusu mjadala wa wazi wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kikao cha 73, Yohana Kiando wa Dar es Salaam, Tanzania anasema swali langu kwa Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa ni kwa nini baadhi ya nchi zinazokiuka haki za binadamu hazichukuliwi hatua? Naye Johnny Nostram anasema hadi 2030 natarajia jamii itawaamini na kuwapa nafasi vijana waoneshe ujuzi, taaluma na uzoefu wao kwa mambo ya sasa. Naye Mohamed Farahani anasema sote yatupasa kuiunga mkono Umoja wa Mataifa kwa kupambana zaidi ili kuhakikisha haki za binadamu hazikiukwi kamwe. Na hatimaye Zakaria Nyerere anasema Mungu awasimamie muweze kukamilisha mipango yenu.
Naam, tunashukuru kwa maoni yako, naendelea kutufuatilia ili upate masuala mbalimbali. Nami sina budi kukamilisha habari za UN hii leo zilizokuwa zinakujia moja kwa moja kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, New York, Marekani. Usikose kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw upate taarifa mbalimbali, ujifunze Kiswahili na kujua yanayojiri katika mjadala huu wa 73. Mimi ni Flora Nducha na kusii pia subscribe kwenye UNNews Kiswahili YouTube channel yetu. Asante na kwaheri kutoka Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa.